يا منتقم، البادئ الباقي ولا ينادم، المحسن الوالي الحفيظ الأبد. الله يا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق هو الإسلام، قيد له اللهم. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله.
Sisi Wakristo huwa tuna siku yetu tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Huwa ni sherehe ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na huwa tunafurahi sana kama namna mojawapo ya kuyapokea mahubiri yake na kuyaishi. Na ninyi wenzetu pia leo mnasherekea, mnaenzi kuzaliwa kwa mtume wetu ambaye ndiye msingi mkubwa wa Uislamu. Mara nyingi huwa inaleta faraja sana mtoto wako wa ndani akipata mafanikio makubwa kwenye maisha yake. Sisi Waislamu tumepata faida kwa kipindi hiki kifupi. Dini yetu na Mungu wetu amesaidia mmoja wa waamini wetu ameshika usukani wa nchi ya Tanzania, naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kiongozi wa Tanzania. Maana yake nini? Mashehe wako hapa, mamufti wako hapa. Kama mama huyu asingekuwa ametengenezwa vizuri katika imani na dini ya Kiislamu yenye mafunzo sahihi, tusingeweza wala dunia isingeweza kumuona kama anafaa kuwa kiongozi. Kwa mimi ni matarajio yangu wanaopaswa kuanza kumsemea mema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ninyi Waislamu. Lakini wakati fulani huwa inashangaza sana unapokuta Muislamu safi anakuwa kinara wa kumsema hovyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni chimbuko la kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo inapasa mjivunie, mjidai, na tena ikiwezekana mnamwambia Mungu kijiti hiki akishikilie vizuri, kwa sababu akiharibu yeye ni matusi kwa Waislamu wote, kwamba Waislamu hawa ukiwakabidhi nchi hawawezi. Kwa ninyi ndio msaada mkubwa wa vinywa vyenu vya kumtakasa, vya kumsaidia, vya kumfafanua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni mali ya kwenye lango lenu.
Ni mali ya kwenye misikiti yetu, ni mali ya kwenye shule na skuli zetu, mpaka leo anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba tuwapende sana viongozi hawa wenye vision katika taifa letu. Sisi Wakristo, Mungu, nakumbuka Adam na Hawa walipokuwa katika bustani njema kabisa, baadaye alikuja mtu akawadanganya tu, akawaambia mkila mti huu, mkila tunda hili, hakika mtafanana naye. Watu wakala tunda ili wafanane na Mungu. Na nyie hapa kuna mtu atakuja kuwadanganya kwamba ukifanya hivi mwakani utakuwa mufti, ukifanya hivi mwakani utakuwa Sheikh Alhadi Musa. Sawa. Kumbe hayo mahubiri yatakuwa ni yale yanayowaachanisha na sio kuwaweka pamoja, kwa sababu unatamani kuwa kama yeye, tena kwa fujo na kuugawa Uislamu. Takbir. Waingereza wanasema he who cannot obey himself will be commanded. Alichokizungumza, yule ambaye hawezi kujiheshimu mwenyewe atalazimishwa. Nadhani hata tungemuuliza Mtume Muhammad angetamani sana watu waliheshimu neno lake bila shuruti lolote lile. Lakini leo ninyi nyote mmekuja hapa bila shuruti yoyote. Wangekuwa wameandaa wali hapa ningesema mmefuata wali. Wangekuwa wameandaa supu ningesema tumefuata supu. Lakini wala hamjafuata hayo. Takbir. Na mwisho niseme tu, niishie kwa mneno huu na maneno haya yanayosema, so remember me, I will remember you. Nikumbukeni mimi nami nitawakumbukeni ninyi. Haya ni maneno yaliyopo katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Na mnachokifanya hapa, mnamkumbuka yeye na yeye atayabeba yenu na kuweza kuwabariki ili muendelee kuwa na afya njema na muweze kuyafikia yale mnayoyakusudia kwamba yanastahili na kufaa katika maisha yenu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutueleza kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume wetu Muhammad ndiyo kiigizo chetu. Waliotangulia hapa kila mmoja akaeleza kijisehemu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bahari. Tunaweza tukakaa hapa tukamsifu mpaka asubuhi, lakini sifa zake hatuzimalizi. Kwa hivyo hichi ni kigezo chetu. Ninakuombeni ndugu Waislamu, kwa vile ni kigezo chetu, tabia njema, sifa zake nzuri, tuzichukue kikweli kweli, tujipambe na sifa hizi kama tulivyoambiwa. Allah anatuambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa hizi tabia njema tujipambe nazo ili tufaulu hapa duniani na akhera. Na tukiacha kujipamba kwa sifa hizi, basi tuhakikishe kwamba tutapotea hapa duniani na kesho akhera.